Jumapili nyingine ya Julai 17, 2016. Karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na AyoTV, ukiwa na mimi Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Nipashe leo, katika ukurasa wake wa mbele limeandika saa 120 za panga la Magufuli CCM, makada wapiga dili sasa pressure juu. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, lakini pia kuna habari inayosema katibu CCM Zanzibar akiri Maalim Seif. Habari nyingine ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 8 na wa 9. Pia katika ukurasa wa 10 kuna habari inayosema Mbowe atuliza mzuka, vijana wa Chadema wasitisha uamuzi wa kuvuruga mikutano ya CCM. Na katika ukurasa wa 12 kuna habari inayosema mwenyekiti wa TLP Mrema amefurahia kuteuliwa na Magufuli. Lakini pia katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema Zanzibar walizwa matokeo mabaya kidato cha 4, watahadharishwa operesheni kali wasiolipa kodi ya majengo. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 10. Na katika ukurasa wa 13 kuna habari nyingine ambayo inasema Kikwete azindua mpango kabambe udhibiti wa VVU. Tukimalizia na ripoti maalum katika ukurasa huu wa mbele imeandikwa ukata unavyotesa madada poa Dar, walia awamu ya tano kukimbiza wateja, washusha bei hadi buku, lakini wapi? Ni ripoti ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia habari zaidi katika ukurasa wa pili unasema ukata unavyotesa madada poa Dar. Wakati Rais John Magufuli akisisitiza kuwa watu wote waliozoea kupata fedha kiujanja ujanja na kuwa vinara matumizi katika sehemu za starehe wasahau jambo hilo chini ya utawala wake na badala yake wajitokeze katika kutafuta riziki halali kupitia kazi za kuvuja jasho. Imebainika kuwa tangazo hilo ni mwiba mchungu kwa vimwana waishio kupitia biashara haramu ya kuuza miili yao maarufu kama madada poa. Hivi karibuni Rais Magufuli alikaririwa akisema kuwa kamwe serikali yake haitotoa mwanya kwa watu wasiofanya kazi kujiingizia fedha kirahisi, lakini akiahidi neema tele kwa wasakao riziki kwa kufanya kazi ili kujiletea maendeleo yao binafsi na taifa. Magufuli alisema vile vile kuwa anajua kuwa watu walikuwa wakiishi katika dili za ujanja ujanja na kujiingizia fedha nyingi kiasi cha kuwa vinara wa starehe na kuwa na viti vyao maalum kwenye maeneo ya starehe, lakini sasa watu wa aina hiyo watazidi kunyooka na ndivyo wanaolalamika kuwa fedha imepotea mtaani. Ni ripoti hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema saa 120 za panga la Magufuli CCM, huku zikiwa zimesalia siku 5 tu kabla kufikia Julai 23, sawa na saa 120 kabla Rais Magufuli atoe rasmi wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka kwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Kuna taarifa kuwa hofu kubwa imetanda kuhusiana na uwezekano wa kupitishwa kwa panga kali katika safu ya juu ya uongozi wa chama hicho tawala. Uchunguzi uliofanywa na Nipashe kupitia mahojiano na wanachama kadhaa wakiwemo viongozi wa chama hicho umebaini kuwa hofu iliyotamalaki miongoni mwao ni uwezekano wa mabadiliko makubwa yanaweza kufanywa na Rais Magufuli kwa kutumia staili yake ile ile iliyoanza kuionyesha serikali tangu akabidhiwa madaraka baada ya kuapishwa Novemba 5, 2015. Aidha, uchunguzi huo umebaini kuwa wapo makada kadhaa wanaojihusisha na dili mbalimbali za kuwaingizia fedha za kiujanja ujanja wakitumia kivuli cha ukada wao. CCM ndio walio katika hali mbaya zaidi, huku wakitamani siku zigande ili kutofikia siku hiyo ya kufanyika kwa mkutano mkuu maalum wa kumkabidhi kijiti cha uongozi Rais Magufuli. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe kuna habari inasema Mrema achekelea uteuzi wake. Mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party TLP Augustino Mrema amefurahi uteuzi wake wa kuwa mwenyekiti wa bodi ya taifa ya paroli, huku akieleza Rais John Magufuli amelipa ahadi yake aliyomwahidi wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu. Jana Rais Magufuli alifanya uteuzi wa viongozi na watendaji wa taasisi Mbalimbali za serikali, huku akimteua Mrema kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo katika kipindi cha miaka 3. Na ni habari hizo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Nipashe. Tukiangalia gazeti la Mwananchi leo, nalo katika ukurasa wake wa mbele limeandika vijana Chadema walianzisha tena, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. JPM wapandisha vyeo maofisa 59 polisi. Kuna habari katika ukurasa wa 4 inayosema mtoto aliyewekewa mashine kwenye moyo aanza mazoezi. Magufuli amkumbuka Mrema, amteua mwenyekiti wa parole. Lakini pia katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema NECTA tumia mfumo mpya kupanga matokeo. Na tukiangalia habari hizi kwa undani katika kurasa za ndani, katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili habari inasema mtoto aliyewekewa mashine kwenye moyo aanza mazoezi. Mtoto Happiness John, mkazi wa Seleani Arusha, aliyefanyiwa upasuaji kwenye moyo na kupandikizwa kifaa cha kusaidia kudhibiti mapigo ya moyo ameanza mazoezi. Daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto Sulenda Kuboja aliyeshiriki upasuaji huyo alisema jana kuwa hali ya mtoto huyo inaendelea vizuri na wameanza kumfanyia mazoezi mepesi. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 inasema vijana Chadema walianzisha tena. Siku chache baada ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kusitisha mpango wa vijana wa chama hicho kwenda Dodoma kuisaidia polisi kuzuia mkutano mkuu wa CCM, baraza la vijana la chama hicho Bavicha limeibuka tena safari hii kikitangaza kufanya kikao cha kamati yake utendaji mjini humo siku 3 zijazo. Mkakati huo uliotangazwa jana unaonekana wazi kutaka kujibu mapigo kwa CCM na kupima kauli za jeshi la polisi lililosema halikupiga marufuku mikutano ya ndani, huku wadadisi wa masuala ya kisiasa wakisema huenda ukaibua sintofahamu iwapo watazuiwa na polisi. Wakati Bavicha wakitangaza kufanya mkutano huo Julai 20, siku 3 kabla mkutano huo wa CCM ambao mwenyekiti wa chama hicho Jakaya Kikwete atakabidhi kijiti kwa Rais John Magufuli, jeshi la polisi mkoani Dodoma limesema halijapokea taarifa kutoka kwa vijana hao, lakini hata likipokea hautofanyika. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Lazaro Mambosasa alisema hawatafanya kwa sababu huo ni mwendelezo wa vurugu zao, lakini sisi hatufanyi kazi kwa magazeti, hatujapokea taarifa ya kufanyika kwa mkutano huo. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini tukiangalia habari nyingine inasema NECTA yatumia mfumo mpya kupanga matokeo. Baraza la mitihani la Taifa NECTA limeanza kutumia mfumo mpya wa upangaji wa matokeo ya mtihani ya kidato cha 6 ambao limesema una lengo la kuongeza thamani za madaraja ya watahiniwa. Baraza la mitihani la Taifa NECTA limeanza kutumia mfumo mpya wa upangaji wa matokeo ya mtihani ya kidato cha 6 ambao limesema una lengo la kuongeza thamani za madaraja ya watahiniwa. Katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde alisema mabadiliko hayo yalitangazwa Januari wakati mfumo wa GPA ulipofutwa na kurudisha wa divisheni kwa kidato cha 6 ulianza kutumika kwenye matokeo yaliyotangazwa juzi. Katika mabadiliko hayo kwa kidato cha 6, A inaanzia na alama 80 hadi 100, B ikiwa ni 70 mpaka 79, C 60 mpaka 69 na D ikiwa ni 50 mpaka 59, E 40 hadi 49, S 35 hadi 39 na F ikiwa ni 0 hadi 34. Kwa kidato cha 4, A ni 75 mpaka 100, B ni 65 mpaka 74, C ikiwa ni 45 mpaka 64, D 30 hadi 44 na F ikiwa ni 0 mpaka 29. Ni hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiingia katika gazeti la Mtanzania Afrika ya Kinifu leo limeandika TCU yatoa sifa mpya kujiunga vyuo vikuu, vigezo vyake vya kudahiliwa ikiwa waliohitimu kidato cha 6 kabla 2014 ufaulu unaotakiwa si chini ya D 2.4.0. Waliohitimu kidato cha 6 2014 mpaka 15 ufaulu wa C 2.4.0, lakini wahitimu wa kidato cha 6 2016 ufaulu wa D 2.4.0. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti.
Gazeti la Mtanzania. Habari nyingine nasema maofisa 59 polisi wapandishwa vyeo, wamo Kenyela, Wambura na Foime, watendaji viongozi wanane nao wateuliwa. Habari nyingine nasema Magufuli ampa kazi Mrema, mwenyewe aeleza atakavyorudisha heshima Wizara ya Mambo ya Ndani. Habari nyingine nasema Bavicha wasema polisi wasingeweza kutuzuia. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4, lakini katika ukurasa wa 27 kuna habari inayosema raia wadhibiti wanajeshi kupindua serikali Uturuki. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, habari inayosema sifa mpya kujiunga vyuo vikuu. Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU imetangaza utaratibu mpya wa watahiniwa wa mwaka mpya wa masomo wa 2016-2017 wanaochukua shahada, huku wanafunzi wengi wakiwa hatarini kukosa nafasi ya kukosa sifa na vigezo. Utaratibu huo mpya umekuja ikiwa ni miezi miwili sasa tangu kutumbuliwa kwa watendaji wa tume hiyo kutokana na kudahili wanafunzi wasio na sifa na kusababisha kupewa mikopo na bodi ya mikopo wanafunzi wa hesabu ya elimu ya juu. Sifa hizo ziliwekwa mapema wiki hii katika tovuti ya TCU na kurudiwa jana. Taarifa hiyo inaonyesha kutolewa na kaimu katibu mtendaji wa tume hiyo Eliuta Mwageni. Ni habari hii ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini tukiangalia gazeti la Habari Leo nalo limeandika siri ya Kisimiri kuongoza taifa, wanafunzi wanafundishwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tu, wasema ni mapinduzi, ada 700,000 imepindua milioni 10, Tandahimba ya 10 kitaifa waliwahi kunywa uji wa chumvi. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Rais Magufuli amteua Mrema bodi ya paroli. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Profesa Mkumbo apendekeza kodi shule binafsi. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika kurasa za ndani, katika ukurasa wa 2 habari inasema siri ya Kisimiri kuongoza taifa, mjadala kuhusu ubora wa shule binafsi kuchangia kuongoza katika matokeo ya mtihani wa mwisho ambao umekuwa ukijirudia kila mara wakati wa matangazo ya matokeo hayo umebadilisha mwelekeo na shule ya sekondari Kisimiri. Shule hiyo kati ya wanafunzi 63 waliohitimu kidato cha 6, wanafunzi 50 wamepata divisheni ya kwanza na wanafunzi 13 ndio waliopata divisheni ya pili. Akizungumza na gazeti hili jana, mkuu wa shule hiyo iliyoibuka kinara kwa matokeo ya mtihani wa taifa wa kidato cha 6, Mwalimu Emmanuel Kisongo, kabla ya kueleza siri ya mafanikio ya shule hiyo, alisema kuwa akili ya fedha ni vitu viwili tofauti. Mwalimu Kisongo alisema pamoja na jamii na wanasiasa kutukana shule za kata kwa kuzipa majina pamoja na walimu waliokuwa wakiziongoza, walimu na wanafunzi wa shule hiyo waliazimia kufanya mapinduzi, ambapo alisema sasa yametimia kwa ada ya shilingi 700,000 kwa mwaka kupindua ada ya shilingi milioni 10. Habari nyingine katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inayosema hoteli kubwa za kwepa kulipa kodi. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi amesema amebaini kuwepo kwa baadhi ya hoteli kubwa katika wilaya hizo zinazoendeshwa kwa muda mrefu bila kuwa na leseni za kufanyia biashara, huku zingine zikiwa hazilipi kodi. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi amesema amebaini kuwepo kwa baadhi ya hoteli kubwa katika wilaya hizo zinazoendeshwa kwa muda mrefu bila kuwa na leseni za kufanyia biashara, huku zingine zikiwa hazilipi kodi. Aidha, amebaini kuwepo kwa hoteli zingine ambazo zinaendeshwa kinyume cha taratibu za sheria, jambo ambalo amesema lazima hatua za haraka zichukuliwe ili kuhakikisha serikali inapata mapato yake. Hapi alisema hayo jana wakati akifungua klabu ya Lumumba Alliance jijini Dar es Salaam ambayo imejikita katika kushirikiana na serikali pamoja na viongozi mbalimbali kutatua changamoto zilizopo. Hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Habari Leo. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo nalo katika ukurasa wake wa mbele limeandika JPM amrejesha Mrema mambo ya ndani, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inayosema mapenzi mashuleni yafelisha wanafunzi, yadaiwa kuchangia matokeo mabaya shule mchanganyiko. Lakini pia katika ukurasa wa pili kuna habari inayosema sababu 5 za Rais Magufuli kuteua wanajeshi. Na tukiangalia katika ukurasa wa 19 kuna habari inayosema kukosa tatizo na mtu ni tatizo kubwa zaidi. Katika ukurasa wa 17 kuna habari inasema huyu Frederick Sumaye Si bure. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema mapenzi mashuleni yafelisha wanafunzi. Juzi Baraza la Mitihani Tanzania NECTA lilitangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha sita yanayoonyesha kuwa kati ya shule 10 za mwisho 8 ni mchanganyiko na 2 ni shule za wanafunzi wa jinsia moja. Na kwa upande wa shule 10 bora, 8 ni za wanafunzi wa jinsia moja na 2 ni shule mchanganyiko. Shule zilizofanya vizuri zaidi kwenye mtihani huo ni Kisimiri, Feza Boys, Alliance Girls, Feza Girls, Tabora Boys, Mariani Boys, Kibaha Sekondari, Mzumbe, Ilbori na Tandahimba. Shule zilizofanya vibaya ni Mpendae, Benbela, Tumekuja, Chang'ombe, Kiembe Samaki, Al Ilsan Girls, Lumumba, Tanzania Adventisti na Azania. Na tukimalizia na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo limeandika NCCR wampa masharti JPM, waibua hoja ukamataji mafisadi wadogo, wafichua siri ya vikwazo kwa mabalozi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele inasema adaiwa kubaka wanafunzi 12, siri yote hadharani, polisi wathibitisha. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele nasema DC Hapi asema uwanja wa Fisi utajengwa magorofa. Lakini pia kuna habari inasema Magufuli ampa ubosi Mrema wa TLP, TANECU waingiza bilioni 154 mauzo ya korosho. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mapya yaibuka madudu mfuko wa pamba. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira. Na tukiingia katika magazeti ya michezo leo, gazeti la Leteraha limeandika Yanga wajilaumu wenyewe, Ngoma apiga bao, Wagana wachomoa. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Omoji hawakubali mapema, Mwanjali Blagnoni Simba, Bokungu Ndusha hatarini kutupiwa virago, striker Mkameruni naye mambo yake safi. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Leteraha. Tukiangalia katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inayosema Kante na Shukuru kutoa Chelsea. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Mourinho aanza na ushindi Man United. Na gazeti la Sport Leo nalo limeandika Mazembe yaibeba Yanga CAF. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mambo ya Simba Moro. Habari nyingine Juventus yaizidi ujanja Man United kwa Pogba. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Yanga ya mnasa kiungo wa Simba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Sport Leo. Na tukiangalia katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema Juventus yaizidi ujanja Man United kwa Pogba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Sport Leo. Na tukimalizia na gazeti la Dimba nalo limeandika Shirikisho Afrika hesabu bado, sare ya Wagana yaichelewesha Yanga kafu, Ngoma Chirwa Tambwe wadai bahati haikuwa yao. Habari nyingine inasema Simba Azam wazichapa kwa gombea Medeama, ni Kaburu na Kawemba kisa usajili. Habari nyingine inasema Mourinho aanza na ushindi Man United. Lakini pia kuna habari kocha Umoji aanza amsha popo Moro. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba kuna habari inasema ameanza Mourinho aanza na ushindi Man United. Lakini kuna habari inasema Pogba basi tena Man U, Rodrigo anukia Trafford. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba. Na magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na AyoTV. Ila kumbuka mtu wangu wa nguvu, endelea kutumia internet ya 4G toka Vodacom hapa kasi tu, na vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat tunatumia jina hilo hilo Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.